Shalom mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Naamini unaendelea vizuri, Mungu anaendelea kukutunza. Ninalo neno zuri sana, zuri sana kwa ajili yako na kwa ajili yangu pia. Mungu amenipa, nimetamani kuzungumza na wewe muda huu na saa hii, popote pale unaponisikiliza, na Mungu akusaidie usikilize video hii mpaka mwisho, kwa sababu naamini utakaposikiliza mpaka mwisho, lipo jambo ambalo Mungu atakufungua na lipo jambo ambalo utajifunza. Hautabaki kama ambavyo ulikuwa. Kuna mahali Mungu atakupeleka. Karibu tujifunze pamoja. Nitasoma kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5 and then tutaendelea. Neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Unaposoma mistari hii unapata tafakari ile ya kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza na kuendelea. Akati Mungu ameumba mbingu na nchi, nchi imejaa ukiwa, utupu na giza, na Mungu alikuwepo pale. Lakini hakuna chochote ambacho kilifanyika. Kwa nini? Kwa sababu neno lilikuwa bado halijaanza kutumika. Ndio maana unaona hapa kwenye hii Yohana 1 mstari wa 3 anasema vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa hajaanza kutamka bado. Ukiwa ulikuwepo, giza lilikuwepo na utupu ulikuwepo, na Mungu naye alikuwepo pale. Lakini baada ya Mungu kuanza kutamka, iwe nuru ikawa, iwe anga ikatenge maji na maji kikawa. Kila alichokuwa anakitamka pale ndicho ambacho kilikuwa kinatokea. Alikuwa anatumia nini? Neno. Neno, neno, ile kutamka. Alikuwa anatamka, naye neno alikuwa kwa Mungu. Sasa nataka tujifunze kitu kimoja hapa kwenye hii Yohana 1 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu. Nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Neno wakati yupo kwa Mungu, tunaona matunda ya neno baada ya Mungu kuanza kumtumia neno. Nini ambacho kilitokea? Neno, Mungu alipoanza kumtumia neno, tunaona ndio matokeo ya vitu vyote ambavyo tunaviona sasa hivi. Lakini kabla hajaanza kumtumia, kila kitu kilikuwa kimetulia. Hakuna chochote ambacho kinafanyika. Lakini alipoanza kumtumia, ndipo tunapoona pale nuru ikatokea, anga likatokea, sijui mboga mboga na kila kitu kikatokea. Baada ya nini? Baada ya kutumiwa. Baada ya Mungu kufanyaje? Kumtumia neno. Haya. Sasa hapa tunaambiwa neno alifanyika mwili. Alipofanyika mwili akaja akakaa kwetu. Amekaa kwetu. Nini amebadilisha kwenye maisha yako? Nini amebadilisha kwako? Neno yupo kwako. Alipokuwa kwa Mungu ndio alibadilisha hiki kila kitu ambacho tunakiona hapa duniani. Haya, amekaa kwako. Ni matokeo gani ambayo neno anayasababisha kwako? Ni matunda gani ambayo neno anasababisha kwako? Au neno yupo kwako alafu umetulia, kufanya chochote. Kama roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya uso wa maji. Mungu alipokuwa ametulia, hakuna chochote kilichofanyika. Alipoanza kutamka, ndipo ambapo tunaona kila kitu kilianza kutokea. Neno yupo kwako, unamtumia kufanyaje? Kwa maana hiyo, kama tunaona hivi vyote ambavyo tunaviona ni matokeo ya Mungu kutamka, ina maana neno amebeba uumbaji. Ni kitu gani ambacho neno anakiumba kwenye maisha yako? Ni kitu gani ambacho umekuwa ukimtumia neno kukiumba kwenye maisha yako? Au ndio ile unaumba tu matatizo? Unaumba tu yani. Kama neno amebeba uumbaji, kwa maana hiyo tunaweza tukaona matokeo ambayo uko nayo wewe, matokeo ambayo niko nayo mimi leo, sio matokeo ya nguvu nyingi, sio matokeo ya kuwekeza sana, sio matokeo ya kazi nyingi za kuchosha, no. Ni matokeo ya neno. Kwa sababu hakuna mahali ambapo tunasema tunaambiwa Mungu sijui alifanya kazi sana, akawekeza sana. No. Alichokifanya Mungu alitulia. And then baada ya kutulia akaanza kusema.
Alianza kumtumia neno. Ni let's say tunaweza tukasema wewe umewekeza sasa mahali, and then baada ya kuwekeza unafanya nini? Au ndio unaendelea kuumiza kichwa, hapa niwekeze hiki niongeze hiki? No. Haya, umeshaongeza hiki, umeongeza nini ambacho unakitamka kwenye hiko ambacho umekiwekeza? Ni nini ambacho unakitamka? Ngoja tusome kwenye Mithali 1, Mithali 18, sorry. Mithali 18 mstari wa 20 na 21. Mithali 18 mstari wa 20 na 21. Neno la Mungu linasema, tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. Na mstari wa 21 unasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Tukienda kwenye hiki kitabu cha Mithali sura ya 12 na mstari wa 14. 12 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, mtu atashiba mema kwa matunda ya kinywa chake, na atarudishiwa matendo ya mikono yake. Na ukiendelea kwenye Mithali 6 pale 2 anasema amefungwa kwa maneno ya kinywa chake. Ina maana kinacholeta matokeo kwa mtu sio kazi nyingi, sio uwekezaji sana, ni neno. Sawa, unawekeza. And then baada ya kuwekeza unatamka nini kwenye huo uwekezaji wako? Na wengi shetani amekuwa na anatunasa pale ambapo tunakuwa tunapita labda kwenye changamoto, kwenye magumu. Let's say unaumwa. Umepitia ka changamoto pale unaumwa. Nini huwa unatamka unapoumwa? Au daktari ameenda amekwambia, huu ugonjwa sio wa kupona. Ni nini ambacho huwa unakiri? Au ni kile kile ambacho daktari amesema huu ugonjwa sio wa kupona? Aya, huu ugonjwa, na tunaanza kukusikia huu ugonjwa umemuua fulani, akafa fulani, na mimi nitakufa tu. Neno akafanyika mwili, akakaa kwetu. Ina maana kila unachokitamka ndicho kinafanyika mwili. And then kikishafanyika mwili kinakuja kinakaa kwako. Na baada ya muda tunasikia huyu mtu amekufa. Ni nini? Alitamka. Aliumba. Alipotamka, kwa sababu neno linafanya uumbaji, alipotamka lile neno likafanyika mwili likaja likakaa kwake. And then baada ya kukaa kwake kila kitu kikaishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Let's say umepitia changamoto. Umefungua biashara labda, biashara yako imeanza, umeanza vile biashara labda imeanza haiendi sawa na vile ambavyo ulikuwa unatarajia iende. Baada ya muda tunaanza kukusikia. Unaanza kutamka maneno ya kuiua ile biashara. Baada ya muda ile biashara haipo tena. Ni nini? Ulipotamka kikafanyika mwili. And then kilipofanyika mwili kikaja kikakaa kwenye ile biashara yako. Baada ya kukaa kwenye ile biashara yako ndipo tunapoona mauti. Baadaye inakuja inatokea. Lakini inatokea kwa kile ambacho unakitamka. Ina maana matokeo na maisha yako yote yamefungwa kwenye mdomo wako. Kwenye kile unachokitamka. Kwenye kile unachokitamka, unatamkaga nini kwenye maisha yako? Unapopitia changamoto, unatamkaga nini katikati ya ile changamoto? Huwa unakiri nini? Unakiri ushindi au unakiri kushindwa? Unakiri kuendelea mbele au unakiri kubakia pale na kufia pale? Ina maana kile ambacho unakikiri ndicho ambacho kinafanyika mwili and then kinakuja kinakaa hapo. Kinapokaa hapo ndipo kinakuja kinasababisha mauti. Inategemea umekiri uzima au umekiri mauti. Bwana Yesu asifiwe. Nimalize kwa kusema neno hili. Kila neno lina roho nyuma yake. Aidha mauti au uzima. Chunga sana kile unachotamka na kile unachotamkiwa. Kwa sababu hicho ndicho kinachoamua uishi, vitu vyako viishi au vifie pale, au wewe ufie pale. Bwana Yesu asifiwe. Kila neno lina roho nyuma yake. Roho ya mauti au uzima. Mungu akubariki. Tukutane tena wakati mwingine. Shalom.